Baada ya mastaa wote kupost picha ambazo walipigwa official kabisa katika ile event ya Marioo ya uzinduzi wa album mpya The Kid You Know. So right now mimi nimekuandalia listi ya warembo 10 ambao walipendeza zaidi na kupata picha kali kinoma noma. Anyway, tutakwenda kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10, lakini kabla ya yote mimi naomba nikukumbushe subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na mastori yote burudani kila siku. Okay, namba 1 bwana imefunguliwa na mrembo wetu Hamisa Mobetto ambaye dress code yake ilikuwa ni full black kuanzia juu mpaka chini kama namna ambavyo unamuona, ambayo of course ilimfanya atokelezee kinoma noma. Kiuhalisia alikuwa amependeza bila ya upendeleo, au sio bana? I think nayo pia unamuona, lakini aliweza kupata picha kali sana na alichagua kupiga picha katika location ambayo ilikuwa haina mambo mengi yani, kama ambavyo unaona hapo location yake ilikuwa iko simple and clear. So imemfanya kuwa katika nafasi ya kwanza bana. Ya, so huyo ni Hamisa Mobetto katika nafasi ya kwanza, na nafasi ya pili imekwenda kwake Wema Sepetu ambaye yeye alichagua kutupia dressing code juu ilikuwa ni red lakini chini ni black kama ambavyo unaona hapo, na huyu pia ni moja kati ya warembo ambao walipendeza kinoma noma katika event hiyo, na aliibuka na Chibaba bana, Whozu, au sio? Na walivaa nguo ambazo zina rangi zinazoendana, so wote waliweka juu red, chini black. Of course Whozu alizua gumzo kidogo, huku wengi wakidai kwamba hajapendeza na hiyo nguo yake ambayo mikononi I say style yake ilifanya a trend kinoma huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Whozu aliweza kuvaa miwani ambayo ni tinted wakati event ilikuwa ni usiku, so alizungumziwa sana kwamba bana Whozu fashion imeenda kulia, yeye ameenda kushoto. Anyway, tuachane na Whozu, tuendelee na list yetu nao, tutazame nafasi tatu ambayo hiyo imekwenda kwake mrembo wetu wa taifa Gigy Money OG. Gigy Money yeye bwana, kwake swala la kupiga picha kali imekuwa ni kawaida sana. Yani Gigy Money yeye picha zimekuwa zinampenda kinoma noma, tofauti na watu wengine anaweza kawa yeye anapenda picha lakini picha hazimpendi bwana. Lakini kwa upande wa mavazi pia Gigy Money alivaa kigauni chake hicho hapo kama ambavyo unakiona, na kwa kiasi fulani kilimpendeza bwana. Yale aliamua kuwa stylish bwana, kigauni fulani hivi ambacho I say. So in short, Gigy alikuwa simple lakini aliweza kupendeza katika event hiyo ya uzinduzi wa album mpya Marioo The Kid You Know. Right now tutazama nafasi ya 4 ambayo imekwenda kwake mwanadada Nandy ambaye naye pia aliibuka kipande kile akiwa na kigauni fulani hivi ambacho kilikuwa kina maua maua ya kung'ara ng'ara hivi kama ambavyo unaona. So far Nandy kupitia account yake official Instagram ameweza kupost picha moja tu, lakini katika picha full ambayo tuliweza kuipata ni alikuwa amevaa kigauni hiki ambacho unakiona, lakini chini amevaa boots ndefu zinazofika mpaka magotini za silver. So na pia amependeza kwa kiasi fulani, au sio? Huyo hapo ndo official Nandy bana. Okay, namba 6 imekwenda, I mean namba 5 imekwenda kwa mrembo wetu bana, mwanadada Lulu, okay, Elizabeth Michael. So Elizabeth Michael naye pia aliweza kuzua gumzo sana huko kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa huyu ni moja kati ya warembo ambaye picha zake zilianza kusambaa mapema zaidi. Elizabeth Michael Lulu aliweza kuvalia nguo fulani hivi ambayo dress code yake juu mpaka chini ilikuwa ni full red, kasoro viatu tu ndo ambavyo vilikuwa ni vyeusi. So Elizabeth Michael alivaa kikoti cha chekundu, lakini pia alivalia hapo ndani shati nyekundu pamoja na skin fulani hivi chekundu hapo kwa ndani amekivaa kinaishia mapajani. Okay, so huyo ndo Elizabeth Michael Lulu, huku wengi wakiwa wanamtupia madongo kwamba bana hakupendeza wala nini, lakini pia wapo ambao wanadai kwamba alipendeza. Mimi sijui kwa upande wako unasimama upande upi? Je, alipendeza ama kupendeza? Tuambie hapo katika uwanja comment. Je, unahisi Lulu alipendeza ama kupendeza? Unahisi alitakiwa akae nafasi ngapi? Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ama ya tano kama alipo hivi sasa? Anyway, tuendelee na list yetu right now, tutazame Nafasi ya sita ambayo imekwenda kwake mrembo Amber Lulu. Amber Lulu naye pia aliibuka kipande kile katika uzinduzi wa album ya The Kid You Know ya Marioo, na alivaa dressing code ya kivyake yani. Huku wengine wakiwa wametupia dressing code ya black pamoja na nyekundu kama ambavyo Marioo alihitaji, lakini Amber Lulu yeye akaja kitofauti bana, yeye akaweka dressing code ya blue kama ambavyo unaona hapo, lakini akawa ni moja kati ya warembo ambao wamependeza kinoma na kupata picha kali zaidi siku hiyo ya Jumamosi, and of course hatujampendelea kabisa kuwepo katika list hii. I think unamuona hapo mwanadada Amber Lulu bado yupo katika ubora wake, japo game ya Bongo Flava design kama nyota imeanza kufifia hivi kwa sasa, ila bado ni piece ambayo ina viwango vya kimataifa. So yupo hapo katika nafasi ya sita, na nafasi ya saba imekwenda kwake Aunt Ezekiel. Yao, Aunty Ezekiel yeye alitupia kigauni fulani hivi cheupe kama ambavyo unakiona hapo, okay? Lakini upande mmoja kina mkono na upande mwingine hakina mkono, ni kigauni ambacho kimetawaliwa na maua zaidi. So ni kivazi fulani hivi ambacho japo kina mambo mengi kwelikweli, ila kilimtoa na kikamfanya apendeze kinoma noma, kigauni fulani hivi very stylish, au sio bana eh? Yao, so I mean Aunty Ezekiel na pia ni moja kati ya warembo ambao walipendeza kinoma noma, japo siku ya leo zimeanza kusambaa picha za Aunty Ezekiel pamoja na Wolper Stylish zikimuonesha Wolper alikwishawahi kuvaa gauni ya design kama hii back in days, so inaonyesha kwamba Aunty Ezekiel design kama vile anapita njia za Wolper, huku wengi wakidai kwamba labda bifu ya Wolper na Aunty Ezekiel ilianzia katika kuigana haya mavazi. Anyway, si tuendelee na list yetu bwana. Right now tutazame nafasi ya nane ambayo imekwenda kwa katoto haka karembo kwelikweli, Abby Chams. Abby Chams naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao waliibuka katika uzinduzi wa albamu ile ya Marioo The Kid You Know, na dressing code yake ilikuwa ni kama hii ambayo unaiona hapo. Okay, hivi ndivyo ambavyo yeye aliweza kuvaa na hizi ndio picha ambazo alipigwa siku hiyo. Alivalia kivazi fulani hivi kama cha Kihindi. So noma kweli kweli, na alikuwa na vibe kinoma noma siku hiyo, kama ambavyo unaona hapa, alikuwa anakata mauno balaa. Na Abby Chams mmoja kati ya warembo mafundi kweli kweli huko katika kibongo bongo hapa. Okay, so hivi ndivyo ambavyo Abby Chams yeye alitokelezea katika siku hiyo ya Jumamosi pale kipande cha Mlimani City. Okay, hiyo ni namba 8. So right now tutazame namba 9 ambayo imekwenda kwa mrembo anayetokea katika kipande cha Bongo Movie. Huyu si mwingine tunamzungumzia hapa ni Irene Paul. Yo, so Irene Paul naye pia aliibuka na vazi fulani hivi I say, kama ambavyo unaona hapo ni suti fulani hivi very stylish, suti ya kike hii ambayo chini amevaa suruali bwanga, lakini juu koti jeupe. Koti hii ilikuwa ni full white, okay? Yes, so hivi ndivyo ambavyo yeye aliamua kutokelezea huku akiachia kifua chake kuonekana, okay, katika sehemu kubwa sana kifua chake ilikuwa wazi, lakini pia aliweza kupendeza na kuwa na mvuto wa aina yake katika kipande kile cha Mlimani City. Huyo ndo Irene Paul. Yo, so Kajala pia pamoja na mwanaye Paula waliibuka kipande kile cha Mlimani City, lakini walipata kuzungumziwa vibaya sana kwamba Kajala na Paula wote hawakupendeza wala nini. So Kajala na Paula wote wawili hawakuweza kupost picha zao. Okay, so katika tafuta tafuta zangu bana, mimi nikakutana na hii video ambayo inaonyesha kigauni alichokivaa Kajala siku hiyo ya uzinduzi wa album ya Marioo The Kid You Know. So hiki ndo kigauni ambacho kilimfanya Kajala trend kinoma noma siku hiyo, na ameingia katika list hii na kukamata nafasi ya 10. So far ametuhitimishia list yetu ya top 10 ya warembo ambao walipendeza zaidi na kupata picha kali kinoma noma katika uzinduzi wa album mpya Marioo The Kid You Know. So kigauni chake kilikuwa kimemwacha wazi mgongoni katika sehemu kubwa sana, watu wakakipa jina la Dear Ex bana. Ili kutokana na Kajala alionekana kuwa na vibe sana time ambayo Marioo alikuwa akiperform ngoma yake ya Dear Ex. Okay, so this is what it is, ladies and gentlemen. Hizo ndo Listi ya mastaa 10 warembo zaidi kibongobongo ambao waliibuka katika uzinduzi wa album mpya ya Marioo The Kid You Know, na walipendeza kinoma noma, lakini si kupendeza tu, waliweza kupata picha kali zaidi. I think wote tumeziona. Sasa je, una maoni yapi kuhusiana na listi hii? Unahisi msanii star yupi, mrembo yupi ambaye hujamuona kwenye listi hii lakini alistahili kuwemo, ama yupi unahisi maybe tumemuonea, alitakiwa kuwa katika nafasi ya juu zaidi? Yupi alipaswa kukamata namba 1, 2, 3 mpaka 5? Okay, tupe maoni yako hapo chini, tupangie listi yako nawe pia kwa namna ambavyo wewe una wish. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote burudani kila siku.